Somo letu la leo insha Allahu taala linasema: man aftara dhannan anna shamsa kad gharabat, yule ambaye atafungua akidhani hakika ya jua limekwisha kuzama. Yawezekana jua likawa limetoka mathalan, kisha baada ya hapo jua likapotea kwa kipindi fulani. Muislamu huyo aliyefunga akadhani ya kwamba ndiyo magharibi ishaingia, mtu kama huyo akaweza kula. Sasa mtu huyu ana hukumu gani? Aliyedhania ya kwamba jua limezama, maana yake ni wakati wa magharib, kisha akitahamaki anakuta jua ndiyo kwanza bado halijazama. Je, ana hukumu gani mtu kama huyu? Idha aftara saimu, pindi anapofungua aliyefunga, fi saumi wajibin, katika saumu ambayo ni ya lazima, yani kama hivi mwezi mtukufu wa Ramadhani, dhannan anna shamsa kad gharabat, akidhania ya kwamba jua limekwisha zama, thumma tabayyana lahu, kisha ikambainikia yeye, annaha lam taghrub, hakika ya jua bado halijazama. Fa innahu yalzamuhu limsaku, anasema hakika ya mtu huyo italazimika kwake yeye kujizuia. Wa hadha biittifaqi almadhahib alfiqhiyati alarba, na hii ndiyo makubaliano ya madhehebu ya fikihi aina nne. Yani mfano tayari ashakula akidhani ya kwamba jua limezama ni wakati wa maghrib, lakini akitahamaki jua tena bado lipo, yale mawingu yaliondoka. Anatakiwa baada ya kuona yale mawingu yameondoka, jua bado lipo, ajizuie ile sehemu ya wakati uliofanya nini, uliobakia, asiendelee kula. Na haya ni madhehebu ya maimamu wote wanne wamekubaliana hivyo, Alhanafiya walmalikiya washafiiya walhanabila. Wadhalika qadau lihaqi lwakti, anasema na kujizuilia huko ni kwa sababu ya kutekeleza haki ya wakati, bilqadri lmumkini, kwa kiasi itakavyowezekana, au nafyan lituhuma, au kwa ajili ya kuikimbia ile tuhuma. Jamaa bwana amekula akidhani jua limezama, kumbe bado bwana. Sasa kukimbia yale maneno maneno na tuhuma za watu, ni bora ajizuie katika sehemu ya wakati uliofanya nini, uliobakia. Asiseme bwana, hapana bwana, mimi nishajipiga nishashiba bwana, si afadhali niendelee kula tu, mambo gani bwana, nyi fungeni bwana, mimi nitakula bwana. Anatakiwa ajizuie sehemu ya wakati uliobakia. Nenda kwenye kitabu Al-Inayatu Sharhi Al-Hidayah, kitabu nambari 2 ukurasa 372. Wa fi Tuhfati Al-Muhtaji Lilhaitami, nenda kitabu nambari 3 ukurasa 433. Nenda kwenye kitabu Al-Qawanini Al-Fiqhiyya, kitabu nambari 1 ukurasa 133. Tunahama tunakwenda sehemu nyingine. Man aftara, mwenye kula, dhannan, akidhania, anna shamsa, hakika ya jua, kad gharabat, limezama, hal yalzamuhu qada'u am la, je, inamlazimu ile siku aje ailipe au hapana? Tumeelewana vizuri sasa eh? Ashakula lakini ikambainikia ya kwamba jua bado halijazama, ni mawingu tu yale yalikuwa yamezonga lile jua. Sasa ashakula, je, mtu huyu ile siku atakuja kuilipa? Ama kujizuia kwake sehemu ya wakati uliobakia ina maana hafai kulipa? Tuangalie suala hili. Anasema ikhtalafa ahlul ilmi, wamekhtalifiana maulama, fi wujubi alqadai, katika ulazima wa kulipa, ala man aftara, juu ya yule aliyekula, dhannan, akidhania, anna shamsa kad gharabat, ya kwamba jua limekwisha zama. Ala qaulaini, wamekhtalifiana maulama hawa juu ya kauli ngapi? Mbili. Alqaulu la awwal, tuangalie kauli ya kwanza kwa maulama. Man aftara, mwenye kufungua, dhannan, akidhania, anna shamsa kad gharabat, hakika ya jua limezama, yalzamuhu alqadau. Kundi la kwanza linasema itamlazimu yeye hiyo siku aje ailipe. Sio maneno yangu eh? Ni maneno ya maulamaa. Tutaona wametegemea dalili ipi insha Allah. Wa hadha biitifaqi almadhahib alfiqhiyati alarba, na haya ndiyo makubaliano ya madhehebu ya fikihi aina ngapi? Nne: Alhanafiya, Washafiiya, Walmalikiya, Walhanabila. Wote wamekubaliana kwa yule aliyekula akidhania jua limezama na ili hali jua halijazama, wanatakiwa watu hawa waje wailipe hii siku. Ndio makubaliano yao. Nenda kwenye kitabu Fathul Qadir Libni Lhimam, kitabu nambari 2 ukurasa 372. Nenda kwenye kitabu Almajmuu Linnawawi, kitabu nambari 6 ukurasa 307. Nenda kwenye Almughni Libni Qudama, kitabu nambari 3 ukurasa 148. Ad-dalilu min alkitab, tuangalie dalili kutokamana na Quran, wametegemea nini? Qauluhu ta'ala, neno lake Mwenyezi Mungu lilotukuka, thumma atimmu siyama ila llaili, kisha kamilisheni funga mpaka kipindi cha usiku. Alo, tumeelewana vizuri? Ina maana kabla ya hapo Waislamu walikuwa wameruhusika kufanya nini? Kula. Wamekula Waislamu wale mpaka ikafika wakati wanatakiwa wasimamishe kule kula, waanze kufunga. Sasa kufunga kule, amri inakuja, thumma atimmu siyama ila laili, kisha kamilisheni funga mpaka kipindi cha usiku. Hii ni Suratul Baqara aya 187. Wajhu dalala, tuangalie njia gani ya dalili walioitegemea kwenye hii aya. Anna saima, hakika yule mfungaji, ma'murun, ameamrishwa biitimami saumihi ila llaili, kuikamilisha ibada yake ya kufunga mpaka kipindi cha usiku. Wasaimu fi hadhihi almas'ala, na mfungaji katika masala haya, kada akala fi nahari, hakika huyu amekula mchana huyu. Alo, mmenielewa? Njia yao ya dalili wanasema aya inatuamrisha mtu afunge mpaka usiku, na huyu jamaa aliyekula mchana akidhani jua limezama, huyu jamaa hakula usiku, huyu jamaa kala mchana kadanganyika na mawingu. Kwa hali hii huyu mtu anatakiwa afanye nini? Aje alipe, huyu jamaa amekula huyu. Tuende makini jamani, eh? Tuko kwenye kauli ya kwanza, sawa eh? Nenda kwenye kitabu Almajmuu Linawawi, kitabu nambari 6 ukurasa 310. Alqaulu thani, tuangalie kauli ya pili eh? Kauli ya kwanza mtu anatakiwa afanye nini? Ailipe hiyo siku. Alqaulu thani, kauli ya pili, man aftara, mwenye kufungua, dhanna, na akidhani, anna shamsa kad gharabat, hakika ya jua limezama, fala qadaa alaihi, huyu mtu hatakiwi kuilipa hiyo siku. Kauli ya pili ni hiyo. Bila shaka watu wengi watabezi huku, kwa sababu mara nyingi watu wanapenda ubwete, yani urahisi kidogo eh? Fala qadaa alaihi, hatakiwi kuja kuilipa hiyo siku. Wa huwa qaulu taifatin min as-salafi, anasema hii ni kauli ya watu wema waliotangulia. Wakhtarahu Ibnu Taimiyata wa Ibnu al-Qayyimi wa Ibnu Uthaymin, na kauli hii wameichagua wanavyoni hawa Ibnu Taimia, Ibnu al-Qayyim al-Jawzi, Ibnu Uthaymin. Hawa wote wamechagua kauli hii ya kwamba hatakiwi kufanya nini? Hatakiwi kulipa. Nenda kwenye kitabu Atamhidu libni Abdil Barri, kitabu nambari 21 ukurasa 98. Wa fi majmu'i fatawa libni Taimia, utakwenda kupata kwenye kitabu nambari 20 Kuanzia ukurasa 572 mpaka ukurasa 573. Al-adilla, tuangalie na wao wametegemea nini walomruhusu mtu afanye nini asilipe hii siku. Min alkitab, tuangalie kwenye Qur'an. Qauluhu ta'ala, neno lake Mwenyezi Mungu lilotukuka, Rabbana, Mola wetu mlezi, la tuakhidhina, usituadhibu viumbe vyako, usitutese viumbe vyako, inna sina, tutakaposahau kuyafanya yale ulotuamrisha tuyafanye, au akhtana, au tukayafanya yale uliyotukataza tusiyafanye, usituchukulie na usituadhibu katika hayo ya Allah. Tumeelewana vizuri lakini hapo eh? Hiyo ni Suratul Baqara aya 286. Wajhu dalala, tuangalie njia yao ya dalili hii. Anna hadha min alkhata'i alladhi kad afa Allahu anhu, wanasema hii ni miongoni katika yale makosa ambayo Allah aloyasamehe. Wala qadaa ala man aftara mukhtia, wala hatakiwi kulipa yule aliyefungua kwa kukosea. Alo, mwanielewa vizuri lakini hapa eh? Huyu jamaa aliyekula mchana wa mwezi wa Ramadhani alikusudia? Hakukusudia, bali alitatizwa na mawingu. Yale mawingu ndio yalomuonyesha kwamba lile jua limefanya nini? Limezama. Kwa sababu wakati mwingine sehemu za baridi baridi hizi kama mfano Arusha, Moshi na hivi Nairobi, wakati huu ndo tuumia na kiangazi, sio? Lakini kipindi cha nyuma watu walikuwa wanalitamani jua hata angalau kuliona, watu jua hawalioni, sio? Sasa wakati wa sehemu za baridi kuna wakati mwingine jua waliona limetoka, sio? Jua lile alafu linakuja potea, yani unaitwa ulioni jua mpaka ukija ukiliona jua wakati mwingine ni wakati ule jua lazama, ndo aliona wekundu wekundu lile lazama. Lakini swali liko hapa, saa ziko wapi wakati huo? Hauna saa shekhe. Wakati mwingine huwa mtu anakusudia shekhe, ama sivyo? Kuna wakati mtu anakusudia shekhe, Allahu a'lam. Lakini saa ipo. Ikiwa mawingu yamekuchanganya, basi angalia saa yako shekhe. Bwana, kwani watu wanafungua saa ngapi bwana? Saa 12 na dakika 42 mpaka 3 mpaka 4, sio? Sasa wewe uangalie hata saa shekhe. Wewe umeangalia jua tu ukaliona limepotea mzee, ukaenda ukajikunja kidume ukajipiga. Sasa tunakuja katika upande wa mtu ambaye hakukusudia, amekosea kosa la kawaida, alidhani jua limezama, kumbe jua maskini alijazama. Baada ya kuwa amekula akitamaki jua ndio hili. Mtu huyu kulingana na kauli ya pili ya kwamba saumu yake ni sahihi, hatakiwi kuja kuilipa hiyo siku. Nenda kwenye kitabu Tahdhibu Sunani Abi Daud Libni al-Qayyim al-Jawzi, kitabu nambari 6 ukurasa 212. Thaniyan, tunaangalia dalili ya pili mina sunna, kutokamana na mfumo wa hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. An Asmaa binti Abi Bakarin, kutoka kwa Asma mtoto wa Abi Bakar radhiyallahu anhuma, radhi zimwendee mtoto na baba yake, qalat, amesema aftarna ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, tulikula katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam, fi yaumi ghaimin, katika siku ambayo iliyozongwa na mawingu, yani kulikuwa na mawingu mengi sana, hawa wakaweza kula. Thumma talaati shamsu, kisha wakitamaki jua hilo likachomoza. Watu washatoa masufuria wamejipiga vya kujipiga, wakitamaki jua ndio hilo, kumbe jamaa jua halijazama. Hizi ni zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tuangalie katika hii dalili wametegemea nini eh? Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 1959. Wajhu dalala, njia ya hii dalili, annahu lam yunqal, anasema ya kwamba haijanukuliwa, anna sahabata, hakika ya hawa masahaba, umiru bilqadai, kwamba waliamrishwa kulipa, walau kana wajiban, na lau kama ingekuwa ni lazima wengelipa ile siku, lanukila, ingenukuliwa kwenye vitabu ya kwamba masahaba kuna wakati walikula mawingu yamewazonga, Kisha jua likaja likatoka, Mtume akatoa hukumu, jamani, hii siku tutakuja kuilipa. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuyasema maneno haya masahaba waje walipe. Ina maana kwa kuto kusema ya kwamba wasije kulipa, tuelewana vizuri, hii ni dalili ya kwamba yule aliyekula kwa kuchanganyikiwa kwa mawingu hafai kulipa, bali atajizuia sehemu ya siku iliyobaki na ile saumu ni sahihi. Shekhe, mwanielewa Kiswahili ama mmenifahamu vizuri hapo eh? Sasa kauli ya kwanza na kauli ya pili yenye nguvu ni ipi? Alqaulu thani, kauli ya pili ina nguvu. Yule aliyekula mchana wa mwezi wa Ramadhan akihisi ya kwamba kuzama kwa jua ndio wakati wa magharibi, kisha alafu akitahamaki baada ya kula jua limetoka, anatakiwa ajizuie sehemu ya wakati uliobakia na hafai kuja kuilipa ile siku, kwa sababu hakukosea kwa kukusudia, alikosea kiubinadamu. Na kulingana na dalili hizi za kauli ya pili, ina maana huyu mtu hafai kuja kuilipa hiyo siku. Nenda kwenye kitabu Sharhul Mumti' Libn Uthaymin, kitabu nambari 6, ukurasa 398.